Hiyo pesa yenye naonga daktari, si niende tu huko kwa njia, nipe tu watoto pampers ama ninunulie some dudes condoms kuliko nipe daktari. That's waste of money by the way. You know. Hey, the more mnaongea the more nahisi usingizi. Oh. The more naongea the more nahisi usingizi. Unaona?
Wa.
Eugene,
Yes, sir.
mi nataka nikwambie, sio mali mi naenda kupembeleza. It's either urudishe pesa, urudishe mali ya Eugene ama kitu mbaya ikutendekee.
Right, after waiting for a quite long time, tumekaa hapa zaidi ya masaa 2 jamani, tukimgoja huyu mwanamke wa ndugu yetu hapa Mr. Eugene, sijui kama bado labda ni mwanamke wake. Ametupigia simu muda mchache tu akatuambia kwamba
Hata Gidi ndiye amemwendea bado.
hata amekuja. Gidi akamwendea mahali ambapo alikuwa amepotea. So guys, we are so happy. I hope everything is going to be okay. Wacha tusikize mambo yatakuwaje. Jamani, leo ni siku ya mwisho kabisa kama atakubali kupeana mali ya wenyewe. Sisi hatuna haja na yeye kabisa, sisi hatuna ubaya. The only thing we need ni haki yake ndugu yetu. Nasikia the only pesa unamdai sahi ni 300,000, sio kweli?
Yeah.
300,000. Zile zingine alikuwa ashakupea. So 300,000 ndio tunatafuta sasa hivi. Jamaa wetu upewe sasa hivi, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje, si ni kweli?
Yes, very true.
Yes, daktari umefanya kazi nzuri. Kumbe ni kusema na kutenda.
Ndio nilikuwa nawaambia, najua hii kazi sikuwa nataka kuiharakisha juu ya hizi vitu zenye nimewaambia, ndio maana sikuwa nataka ikiwa haraka hivyo.
Umefanya vizuri. Umefanya vizuri sana. Mr. Gideon,
Yes.
umekuja na mrembo hapo.
Nakuja na Becca mwenyewe. Alikuwa amepotea. Najua barabara ya huku. Nikaa amefika hapo, akaona nikaa huku nyuma hakuna place watu wanatulia. Ndio maana akapiga simu akiwa huko juu.
Daktari, ni jambo lipi ambalo labda unaweza tuambia umefanya ukahakikisha kwamba Becca mwenyewe amejileta hapa?
Najua vile niliwaambia kutoka mwanzo, Rebecca mwenyewe time amekuja hapa Kisii, amekuja kujikinga. So imefanya kwanza hizo vitu kwanza nitoe, ndio nikaweze kumfikia, hata nikiguza mafikiro yake itakuwa hapa, lakini ningeuza akiwa na hizo vitu hangeweza. Labda hizo vitu zingekuwa ni zile za kutufanya sisi sirudi kwetu, ndio maana mimi ningeweza kwanza niangalie, nitolee kwanza hizo vitu mahali alikuwa kwa ameenda kwa huyo mganga, ndio kisa sisi tukaweze kumleta mpaka afike mahali hapa.
Alright, it's nice unajua sometimes Becca mwenyewe kuconfess atuambie labda alikuwa amejikinga kivipi. Becca, ulikuwa umejikinga kivipi baada ya kutorokea Kisii? Msaidie Mike tusikize. Labda alikuwa ameenda wapi kujikinga pia yeye.
Kujijua, ni mtu anajijua in short. Jipangile.
Usiogope kuongea, ongea tu.
Hey, you guys, yenyewe mnanifurahishanga saa zingine. Sasa mbona nijikinge? Najikinga kwa nini sasa? Me, I'm good. Yeah, I came to nini myself, to enjoy myself. Kusalimia wazazi. Sikukuja kujikinga. Mbona nijikinge sasa? What's there kujikinga sasa?
Toka Nairobi kuja kumgotea wazazi.
So ni kama unasema mimi ninajaribu kudanganya.
Sawa. Unatry kusema nini?
So unajaribu ni mimi najaribu kudanganya watu, ni kama hujakuja kujikinga.
Kujikinga na nini?
Na si wewe mwenyewe ulikuwa umeenda kwa mganga.
Wa?
Ongea tu kweli, unajua ukweli ndio inaweka msee free. Ukisema ati maybe uanze kunini, sawa hata sisi tunajua ulikuja kusalimia wazazi. But ukweli tu ndio inawekanga mtu free.
Mi Ukweli gani mnataka yenye sijawapea? Ama mnataka ukweli gani?
Najua, acha nikwambie Rebecca. Kuna huyu msichana mmoja mwenye anakupatia advice mbaya yenye iweze kusaidia. Yeye mwenyewe ndiye amekuambia kimbia kwa waganga, ndio pozo ziweze kuuliza pesa ya huyu kijana wangu, mali yake. Ama unataka nitaje huyu msichana hapa jina?
We mtaje.
Mbona sasa ifike mpaka mahali ya kumtaja na wewe mwenyewe unamjua?
Sasa namjua aje sasa? Na
Mwenye amekuambia mpaka ukaenda kwa waganga. Mwenye amekuambia ubadilishe simu, usitume ile simu yako ya kawaida.
kubadilisha simu ni on my own choices and goods. Unaona?
Sa unajua ni mzuri sioni ni Jesus. Mbona umebadilisha mpaka line ya umeregister na jina ya mtu?
He, kwani una nini? Unanifuatilia maisha yangu?
Hiyo sio kukufuatilia.
Si nimechange phone, sikuwa nataka mawazo mingi. Yeah, that's why nimechange. Ama mlikuwa mnataka aje niwaambie nini? Si nimechange for my own goods.
Ulikuwa unarudisha pesa ya Eugene, kulienda aje?
Ha, bado mko kwa pesa za Eugene.
Tena ulimpea nusu, kuna ile 300,000 ilikuwa imebaki. Kulienda aje na hutaki kumrudishia pesa yake? Hiyo story iishe tu hapo. Acha kutafuta na Eugene. Unajua ni kama sisi tunaonekana kuwa mafala tukikutafuta.
We?
Uko sawa?
Kwani naweza kuwa abnormal alafu nikuje hapa hivi?
So umejileta.
Ama do I look abnormal to you?
Umejileta hapa, si ndio?
Me, I don't know hadi nimefikaje hapa. You know?
Hujui vile umefika hapa, si ndio? Umekuja tu ukajipata hapa.
Hadi nikakaa.
So for my information, ili tukwambie ukweli. Daktari ndo amefanya umefika hapa. Na ile tu kitu muhimu. Hadi daktari mwenyewe amesema utakuja na utakuwa tu na hizi behaviors una behave. Utakuwa unataka kubadilisha maneno ulikuwa nini uongee, unaongea vitu zenye hakuna. Sijui oh, utasema wewe ni mgonjwa, sijui nini. Tuambie sasa. Dawa yenyewe si tulikuwa na expect pesa nini ndio unakuja nayo hapa. Ilikuwa kwenu ukatuvuruga nini nini ukarudi chini. Tukakuachilia. Wewe umedecide aje?
Well, maybe sijui niseme nini between. Yeah, I'm turning to be speechless, unaona? 'Cause
So hutaki kuwa open up uachiliwe. As in
Unajua Rebecca, acha nikwambie. Sasa imefika mahali hakuna naenda kupembeleza. Is either urudishe pesa ya Eugene, mali yake yote, ama kuna kitu itakutendekea. So ndio mimi Rebecca nakwambia. Sasa mahali imefika, sio mahali mimi naenda kupembeleza. Is either urudishe pesa, urudishe mali ya Eugene ama kitu mbaya ikutendekee.
the more naongea, the more nahisi usingizi, unaona?
Eugene,
Yes sir.
mimi nataka nikwambie. Niachie kitu na kufika siku ya leo mtaona kitu itatendekea huyu msichana. Unajua sasa imefika mahali ya kumpembeleza, tumepembeleza ya kutosha.
Daktari, I think it's high time for us to call this a day because ile ni jambo ambalo limetusumbua for the last one month because tunashinda tukiongelelea hela hela hela. Mara ya kwanza ukajaribu kumfanya ale nyasi pale, ukamfanya kidogo, ukamhurumia, ukamtoa. Watu wengi kwenye simu walikuwa wananiuliza ama labda huyu Becca amehonga daktari kidogo. Sauti yangu inasikika vizuri, irudishe pale. Ama labda Becca amehonga daktari. Unajua watu walichanganyikiwa, daktari amedelay aje kazi yake na vile ambavyo sisi tunamuona anafanya kazi yake kwa haraka zaidi. So I'm here, I also want you to clarify that Becca amekuwa akikuhonga ama Becca hajakuhonga.
Najua hiyo swali umeuliza tena, lakini mara ya kwanza kuuliza kama amenionga, na ni kama hii swali inafanana yenye nilikuwa nimewaambia. Nimesema Becca hapo kuna mahali amejipitia kujikinga, sio ndio mahali imefanya Ndio maana imefanya mimi nimeenda kwa utaratibu wa kufanya hii kazi kwa pole pole. Juu singefanya hii kazi na yeye mwenyewe alikuwa ameenda kwa mganga. Ameenda kujikinga na vitu zake. So na hizo vitu sikuwa najua ziko na uwezo wa kufanya kazi kivipi.
Ni vizuri, I'm asking on behalf of my great fans. Becca, just a question for you. Kuna vile ambavyo labda ulijaribu kupeana hela yako kwa kuambia daktari, daktari inakupea za macho, wacha hii mambo ya ujini iishe ishe hivi. Kuna vile ambavyo uliwahi tekeleza jambo kama hilo kwa maisha yako labda ama kwa huu muda ambao tumekuwa pamoja?
Hiyo pesa yenye naonga daktari, si niende tuko kwa njia, nipe tu watoto pampers ama ninunulie some dudes condoms kuliko nipe daktari. That's waste of money by the way. You know. Hey, the more mnaongea the more nahisi usingizi. Oh.
Bado nasikia bado vile anaongea.
It's nice. She's also speaking her mind because unajua kiburi kiko na mwanzo na kina nini?
Kina mwisho.
So daktari, Eugene is here. Eugene anataka hela yake. Mwanzo alikuwa ashatumiwa ingine intentionally, deliberately. Katumiwa sema ni 200,000, right? Mara ya kwanza ile 50,000 uliona ukakubali.
200,000.
Unajua by the way Eugene alifika ka give up, kaenda akaona nikikataa kuchukua hii hela labda kinaweza niramba at the end of the day. Lakini daktari alimwambia kama umechukua usije ukachukua nyingine. Hizi ndogo ndogo zitakuharibia wakati. Nimesikia ya kwamba alikuwa amepewa 200,000, right?
Yeah.
So
So hiyo inakuja 250.
Ni 200,000.
alikuwa amepewa 150 na 50 ulichukua ya kwanza, sio?
Yeah, 50 ilikuwa ya kwanza.
So sasa hivi pesa ambayo tunadai Becca, it's only 300,000, right? So bado ako tough headed. Anaongea vile ambavyo anajisikia. Naona sisi wote hapa ni rika yake. Hajui hata tulifika aje kwao. Na hatujui kama ukweli ilikuwa kwao ni maeneo yake ya mafichoni.
Najiuliza.
So, daktari, hebu ongea na mtoto wako. Nasikia unamuitanga mtoto wako sana. Atuambie kama hela anatupea ama ufanye ile kitu yako.
Unajua kitu inafanya najua kitu inafanya na
Tuende sisi kwenye benki au withdraw pesa kisha baadaye sisi tuje hapa, sio? Hatuna, sisi we don't have a lot of things to argue with ama kusumbuana. Sisi tunataka tu hela peke yake.
okay, najua kitu inafanya niite Becca mtoto wangu. Yeye na msichana wangu ni kama wametazana, ni lika moja. So hiyo ndio kitu inafanya mimi nimwite mtoto wangu. Na sitakosa kumuita mtoto wangu, bado nitamuita mtoto wangu. Mtoto wangu, nimekuja kwako na niko na unyenyekevu. Utarudishia kijana wangu pesa yake. Najua hakuna mtu yeyote amekuja hapa na ubaya, lakini wewe kutaka tuwe na ubaya, sisi tutakuwa na ubaya. Uko willing kurudisha pesa ya kijana wangu hapa?
Unajua nyinyi hata mnipea headache. Sasa pesa za pesa, yani kila siku it's pesa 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 pesa. See, you could have even lose the hope. Muone pesa hakuna ama mna try nini?
Najua hakuna kitu ingine imetuleta hapa kuliko pesa. Ni pesa yake anadai, na hiyo pesa ndio tunataka kujua.
Hakuna pesa in short. So sijui na try kusema nini.
So unatarajia mabaya kutendekea kwako.
Mbona mabaya initendekee?
Mimi acha nikwambie ukweli, mimi sio yule mtu naweza unajua nimekuzungumzia ya kutosha,
Hata mimi nimekusikia kutosha.
so hutaki kurudisha pesa.
Pesa gani?
Mr. President, huyu mtoto wangu hata kama anaongea mbaya bado amekataa. Na mimi
Lakini ngoja. Si wakati tulikuwa kwa ile place ambayo tulimpata asubuhi alituahidi ya kwamba atafanya vile.
yeye mwenyewe amesema tafadhali, sasa mahali imefika, mmekuja hapa na sijui mmefika aje hapa, pesa yenu, pesa ya chini mimi narudisha.
Ataleta hela.
Yeye mwenyewe akapepa mikono juu. So sijui amefika hapa tena ni kiburi gani amepata. So mimi nadai kumfanyia kitu.
Sasa hivi ama saa ngapi? Sisi unajua itakuwa ni furaha yetu kama kitu inaweza mwapenia sasa hivi, yani instant karma. Naitwaje?
Hata sasa hivi kitu inaweza mfanyikia.
Tuone kama atakubali kufanya hivyo, yani kama kuna kitu ambacho anaweza mfanyia kabisa kabisa. Itakuwa ni vizuri. Gidi, unasemaje?
Juu yeye alikubali akatuambia tukija hapa ila atafanya nini, ataenda kwa bank.
Eh, alafu
Sivyo ndo alisema? Na sisi tuko hapa tumuescort mpaka kwa bank, lakini tumngoje pale nje.
yeah.
Sisi hatutaenda ndani ya bank tuone pin yake ama nini. The only thing tunataka kuona ni pesa imetolewa vile ambavyo alikuwa amesema iko kwa account yake. A withdraw, atuletea 300,000 mkononi hivi, kisha baadaye fresh. Si ni kweli?
Alafu kitu ingine yenye nafikiria hakuwa anataka aibu huko. Sababu si uliona after hao vijana wamekuja, after wamejua sisi ni kina nani wakajitoa. So I think hakuwa anataka hiyo aibu. Ndio akasema place yenye mtanihitaji nitakuja, lakini bado akakuwa na yeah.
Atakuja. Lakini how come umesikia? Hatumsengenyi, yupo hapa, si ni kweli? Amesema mwenyewe, hata yeye mwenyewe ajui alifikaje hapa.
Yeah.
Meaning she was not willing to come.
Yeah.
Amejipata, lakini punde tu amefika hapa ndipo labda mawazo yamebadilika tena. Sababu gani? Anaona sasa sisi ni watoto wenzake.
Mi kwa upande wangu hakuna venye tutakuwa tunamfuatilia.
Unajua kitu ingine naweza wakata kidogo. Kitu nimeonelea hapa ni kama ananiona, anaona kama ameona mnyama fulani. Labda mi nitoke kidogo, awaambie kama hiyo pesa atarudisha.
Nafurahia zaidi ni kama maeneo hapa niko na mafans wengi, naona wananirekodi tu, lakini fresh pia. So Mr. Eugene, are you so willing, labda mpenzi wako hapa jambo limtendekee, labda kikimramba hapa, kikimramba hapa, usije ukaanza daktari, umefanya nini bibi yangu bado?
Yes.
Are you willing kitu chochote kimtendekea? Because daktari amesema sasa hivi mahali ambapo amefikia aendi kupeana muda hata kama dakika moja, jambo lake anaenda kulitekeleza sasa hivi.
Okay, kulingana na mimi, mi naona kwa sababu hiyo ndio kitu yenye ilikuwa imetuleta. Tumalize.
Daktari ananiambia kidogo tu aniongeleshe. Jaribuni kuongelesha mtoto bwana.
Unajua mimi hata nasikia nimeshindwa.
Jaribuni kumuongelesha.
Sasa Eugene,
Yes.
unajua kwanza kitu ya kwanza tangu tumuite ex, tangu akuja hapa sijaona mkibonga, sijaona akikusalimia. Amekuja tu alafu ananyamaza tu. Kuna kitu gani unaweza mwambia ama Rebecca, nini unaweza ambia your ex, sababu siku zake za kurudi majuu zimekaribia. Either utakubali ufanyiwe kitu mbaya tena akienda huko mwanze nikaa unataka kuanza kuleta stories za una miss nini nini, ama feelings zako na yeye bas, kila mtu maisha kivyake, mashida kivyako, mwenye atakufanikiwa. Unamwambia congratulations kwa yeye na familia yake, ama kutaenda aje?
Ukienda Ubondo uniite mazishi yako tukule.
Wa.
That's all I can say. Ama kuna kitu ingine nilikuwa niseme.
Yaani wewe unamtakia mtu mabaya.
Well, mimi sasa mbona nimtakie mazuri na hakuna anything ashainifanyia anything yenye naweza sema I did anything something rememberable.
Rebecca, wacha nikuulize swali, si kwa ubaya. Wakati unasema hakukufanyia anything, wakati mambo yako na yeye ilikuwa tu fiti. Si ulikuwa unasema sijui per month ulikuwa unatumia sijui ni 120 ni so wewe huoni hiyo uzuri?
Hiyo that's not a big deal. Si ni mahitaji zake ama hakuna mtu alimforce afanye hivyo ama nilikuforce?
Si mambo na kufosiwa, but unajua alikuwa anafanya hiyo sababu ya ile nini, yani alikuwa anafanya out of love.
Si it was him. Hizo ni mahitaji so I no ati out of love. See, it's what he chose. So sasa ndafanya nini na ni kitu alichagua? I can't. Mi sioni hapo ikiwa anything big. And if anyone is willing to come date Becca, hope kuna mahitaji huko mbele. Of which hizo mahitaji si big deal mi ukinifanyia. Unaona? It's just your part. Me, I'm playing my part, you play your part. Yeah, that's all.
Da, down. Eugene.
Yes, Mr. Gidi.
Unamwambia aje sababu yeye naona tayari amekutakia mabaya, enda Ubondo, kuja mazishi yako ikifika niite tukuje tukule.
Guys,
Yes.
ni kitu serious. Daktari ameniambia atakuongelesha Becca peke yake in person, kama mtu yote hayupo. Akikataa juu yake. Sisi tufanye nini director? Sita itabidi umezima kamera.
Hivyo hivyo tu.
Fanya hiyo.